Kwa hiki ambacho mmekifanya, mimi niwapongeze sana, kwa sababu mmeamua kujikwamua kiuchumi, na hiki ndicho Mama Samia anachokihitaji, na kama alivyoeleza Eliza kwamba lengo la madhumuni ya majukwaa haya ni kuhakikisha wanawake tunajikwamua kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuanzisha huu mradi, na niwaombe leo hii tuko hapa mkizindua mradi huu, niwaombe kama akina mama msituangushe wa mama wenzenu. Huu mradi ukue, tukirudi tena tuone matunda ya kuzalishwa mradi mwingine unaotokana na mradi huu. Jukwaa hoye! Lakini pia mpo wengi, mmejiunga wengi katika jukwaa hili. Niwaombe, kuna wale akina mama wengine ambao bado hawajajiunga. Wanawake mkiwa wengi kwenye ngazi za maamuzi, pia hata maendeleo yanakwenda kasi. Si mmeona kwa namna rais anavyofanya kule juu? Amekuwa rais, lakini wanawake wengi amewapa nafasi. Kwa hiyo niwaombe akina mama tuwashike mkono na wale wanawake ambao hawajajiunga kwenye majukwaa yetu, tuweze kuwaingiza nao waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini pia tunapojikwamua kiuchumi tukafanye shughuli za maendeleo, ili ile minong'ono ya akina baba kwamba wanaokwenda kule kuna jina amelitumia Eliza lisiwepo. Tuwaaminishe kwamba kazi tunayoifanya ni kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo baba siku akikwama, mama simama uweze kuhudumia familia, si ndio akina mama? Baba asipoleta sukari, we leta. Si umejiingiza tayari kwenye kujikwamua kiuchumi? Akikuachia 500 akirudi akute umepika kuku. Ndio maendeleo tunayoyataka akina mama. Baba akinunua tofali, mama simama nunua simenti. Si ndivyo tunapotaka? Lazima tuonyeshe juhudi katika kufanya kazi, na juhudi hizi tuzionyeshe kwa vitendo. Tusiwe watu wa kuaga tu kwamba tunakwenda kwenye jukwaa, lakini baba haoni faida ya jukwaa, si ndio akina mama? Kwa hiyo tukawaaminisha akina baba kwamba tunachokifanya ni kusaidia uchumi kuanzia kwenye ngazi ya familia. Tusiseme tu kwamba tunakwenda kusaidia halmashauri ama kusaidia wanajukwaa, tuanzie ndani. Mtoto akikosa uniform, si unafanya kazi, si mna mradi, basi nunua kama mama. Lakini pia niwaombe halmashauri, najua mpo akina mama hawa wamesema wana changamoto ya kuifahamu biashara. Kwa hiyo tunaomba elimu zitolewe, maana kuna vitengo kule vya elimu ya biashara. Kwa hiyo tunaomba Eliza utufikishie kwa mkurugenzi kwamba watoke maofisini waje wawasaidie akina mama wa huku chini waweze kujikwamua. Lakini pia kingine, akina mama ni waombe kwamba sisi tumebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Kwanza ametupa nafasi ya kuweza kujitambua sisi kama sisi ama kuwa na utambuzi. Ndio maana hata mama ambaye hajaenda shule, mtoto wake akiumwa anajua mtoto kachemka anaumwa. Kwa hiyo ule utambuzi tukauonyeshe kwa vitendo, tuache kuwa wanyonge mbele ya wanaume, si ndio? Tukaonyeshe, tukathubutu na tuendelee kujiamini. Tukawasimamie watoto. Maana kuna kauli sasa hivi imekuwa ikitolewa kwamba mtoto mwelevu ni wa baba, akitokea mtoto mpumbavu anayelaumiwa ni nani? Lakini utambue mama ndio una majukumu mengi ya kukaa na mtoto muda mwingi. Kwa hiyo hata yule mwelevu wewe ndio umemtengeneza. Lakini tuhakikishe kwamba katika familia zetu, pamoja na baba kutumia muda mwingi sana kuwa nje ya malezi ya mtoto, lakini tuhakikishe kwamba tunawasimamia watoto wetu, tunawalea katika maadili yapendezayo, lakini pia tunafuatilia mienendo yao, si ndio akina mama? Ili familia zetu ziwe na watoto welevu, watoto wakifanikiwa waseme yule mtoto ni wa Mama Salome na si wa Baba Salome. Akina mama oye! Hii ni faida ya mama unapoamua kuthubutu na kutafuta kilicho chako. Tunasema ulinzi pekee wa mwanamke ni kipato chake, na ndio maana na ninyi leo mmejiunga katika majukwaa ili muweze kutafuta pesa yenu, si ndio? Tunafahamu migogoro mingi ya ndoa Inasababishwa na misongo ya mawazo. Baba kaenda huko kakosa pesa, akirudi nyumbani anakuta matatizo ni mengi, chakula hakuna ndani, lakini anasahau kwamba mlivolima yeye ndo aliuza. Kikikosekana hataki umwambie, mnaanza kugombana. Ikitokea mtoto amerudishwa shuleni, ukimwambia ada tayari mnaanza ugomvi. Akitoka nje akaenda kule kidogo ambako akakuta anaruhusiwa kidogo, basi anahamia kule, anasahau kwamba huku pia mama umechakalika kweli kweli, lakini yeye amekunyima ile haki yako ya kumiliki mazao. Na niombe ili pia wataalamu waweze kutusaidia akina mama tuweze kuwa na haki ya kumiliki mazao, sio sisi tulime tu mazao kwa ajili ya chakula. Hata inapofikia wakati wa kuuza, basi hata akina mama tushirikishwe, tupewe asilimia yetu ili tuweze kuendeleza familia zetu. Akina mama oye! Nimeambiwa nichangie na mimi nimeamua kulianza hili kulizungumza kwa sababu unapokuwa na pesa yako, hata unapoenda kumsapoti mume wako, ukisimamishwa ukaambiwa changia kitu fulani, unao uwezo wa kuchangia kwa sababu pesa yangu nimeitafuta mwenyewe na nina uwezo wa kuitumia muda wowote. Kwa hiyo mimi pia kwa kutambua jitihada zinazofanywa na Jukwaa la Wanawake Uloa na hizi changamoto ambazo mmezioanisha hapa, mimi naomba ni wasupport kwa mifagio, nitawapatieni hizo gloves, lakini pia mmesema hamna reki, mimi naomba nitoe hizo reki. Asanteni sana na niwatakie mradi mwema wenye uendelevu. Mwabeja.
Cherehani we baba we
Makofi mengi kwa mama.
Baba.